Hujambo, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee timu ambazo klabu ya Young African Sport Club na Simba Sport Club zimepangiwa nazo katika michuano ya barani Afrika, ikiwa kwa Simba wanaenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika na Young African wakiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi nitaenda kukuletea makundi kiufupi, namna ambavyo timu hizo zimepangwa makundi. Kundi la Simba nitakuletea pamoja na kundi la Young African Sport Club. Lakini kabla ya kuendelea, naomba kama bado hujasubscribe au ni mara yako ya kwanza kufika katika channel hii, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Basi tutaenda kuanza na kundi la Simba Sport Club. Awali ya yote tunajua kwamba siku ya leo tarehe 7 CAF wameweza kupanga makundi kwa upande wa kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi Simba na Yanga tayari wameweza kujua wapinzani wao. Tukienda kuanza na kombe la shirikisho barani Afrika ambao wawakilishi kwa hapa Tanzania ni Simba Sport Club. Nitaenda kuletea kifupi kundi lao na vilabu ambavyo wamepangwa navyo na mataifa ambayo wanatoka. Tukianza na kundi la Simba Sport Club. Simba Sport Club wamepangwa katika kundi A katika michuano hiyo ya shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, ambapo Simba Sport Club wamepangwa kwenye kundi A. Kwenye hilo kundi A kuna timu nyingine tatu ambao kwa ujumla ukijumlisha na timu ya Simba itakuwa ni timu ya nne. Basi nitaenda kutajia timu hizo. Timu ya kwanza kabisa ni Simba yenyewe ambayo inatoka hapa Tanzania, najua wengi tunaijua. Timu ya pili inaitwa AC Sfaxien. Timu hii inatoka katika taifa la Tunisia. Timu namba tatu ambayo mpangano Simba Sport Club inajulikana kwa jina la AC Constantine. Timu hii inatoka katika taifa la Algeria. Na timu ya nne ambayo Simba Sport Club imepangwa nayo inajulikana kwa jina la FC Bravos do Maquis. Timu hii inapatikana kutoka katika taifa la Angola. Tukiangalia kundi la Simba, timu mbili zinatoka katika mataifa ya Uarabuni, ambapo ni timu hii kutoka taifa la Tunisia ambao ni AC Sfaxien pamoja na timu hii kutoka katika taifa la Algeria ambayo inajulikana kwa jina la AC Constantine. Tunajua kwamba Waarabu mara nyingi huwa ni mwiba sana kwa timu ya Simba Sport Club, lakini kiufupi tunaweza kuliona kundi hili kwamba Simba Sport Club basi kundi hili analimudu, maana timu zote hizi hazina ule uzoefu mkubwa katika michuano hii kuizidi Simba Sport Club. Kwa hiyo tumesema ni timu ambazo zipo katika kundi hili. Namba 1 ni Simba, namba 2 AC Sfaxien, namba 3 AC Constantine na namba 4 FC Bravos do Maquis. Tumemaliza katika eneo la kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba ndio mwakilishi. Moja kwa moja tuende katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, wengi wamezoea kusema CAF Champions League. Huku ndipo wapo Young African Sport Club, wengi wakipenda kuwaita wananchi. Sasa pia katika draw hiyo Young African Sport Club wameshapata wapinzani wao na wanajua wataenda kucheza na nani katika hatua hiyo ya makundi barani Afrika. Moja kwa moja katika kundi hilo pia Young African Sport Club wamepangwa katika kundi A. Imekuwa kama bahati, Simba wameenda kwenye kundi A na Young African wameenda kwenye kundi A. Moja kwa moja inaonyesha kwamba mechi za kwanza kabisa Yanga atacheza na Simba pia atacheza katika mechi za kwanza. Katika kundi hilo Young Africa Sport Club ameenda kupangwa na TP Mazembe, timu hii kutoka taifa la Democratic Republic of Congo DRC, ni majirani zetu hawa. Timu ya pili ni Young Africa yenyewe. Timu ya tatu ipo Al Hilal SC. Al Hilal hii ni timu ambayo inafundishwa na mwalimu Florent Ibenge. Najua wengi wanaijua na hivi karibuni iliweza kucheza mechi ya kirafiki na Simba Sport Club na iliweza kumaliza mechi hiyo kwa sare ya 1-1. Pia timu hii inashiriki ligi katika taifa la Mauritania. Hii ni kutokana na machafuko katika nchi yao ya Sudan. Tukitoka hapo tunakwenda timu ambayo nyingine mpango na Young African Sport Club ni MC Alger. MC Alger Hii inatoka Algeria. Ya kiufupi ndio hivyo tu, hayo ndio makundi ya Young African Sport Club pamoja na Simba Sport Club katika michuano ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League. Wewe kama mtazamaji unaona kundi lipi ni gumu sana kwa upande wa Simba au kwa upande wa Yanga, na nani atakuwa amepata mteremko na nani atakuwa amepata mlima? Kwa sasa ni hayo tu, na kukumbusha kama bado hujasubscribe, naomba ubonyeze alama subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Bye bye.